Asante sana Governor Kihika. Pole, tulikuwa senators pamoja. So sometimes I forget. But what she said is extremely important. Hawa watu wanaelewa, Your Excellency. Mtu mtaani anaharibu mtoto, anajulikana, aenda police station, anarudishwa mtaani. Akirudi mtaani, we know what they are going to do again. These people should be denied bail, Your Excellency. If I gave you a copy of the cases I see in a day, especially kwa informal settlements, you will shed a tear. It is very sad. I think enough is enough. Where it has reached, let us... I know kuna sheria na kuna sijui bail nini, but some of these things, sisi tukiwapata watu wafikisha kwa polisi. Hapana. Because wanatuharibia mtoto wa 4 years old, 5 years old, Your Excellency. That child's future is gone. Juzi mtu ati amechemsha mama. Tumepata Lang'ata Cemetery. This must come to an end. Na wanaume, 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 a strong man is that one who protects a woman. Tuko pamoja? Msifiche mtu ati huyu ni ndugu yangu, tutamrekebisha. Ati huyu ni kazini yangu. Juu kesho itakuwa ni mtoto wako ameendea. Kila mwanaume hapa uko na dada, uko na mama, na unaweza kuwa uko na mtoto msichana. Let us take this thing seriously. Since I will not talk again, Your Excellency, kwa sababu pale imefika mshahara wangu imeisha. Ikienda juu haitarudi chini. Watu wangu, nawapenda sana. Asanteni sana kwa kusimama na sisi na serikali ya Nairobi. Thank you so much. Thank you so much. Tuzidi kushirikiana mtaani. Simefurahi watoto wanakula kila siku. Hata rais ukinipatia ruhusa, kwa sababu primary school zimefungwa, hii wiki ya mtihani inaweza pia secondary. Wale ambao wanafanya exam. Juu wanafanya exam na nahitaji ruhusa yako, secondary iko kwako. Ili wapate na hii wanadishi na shilingi 5 tu. Yule hustler wa kawaida wa Nairobi anajua hata akikosa kazi, mtoto amekula, ameshiba na anasoma. Niko na deputy governor wangu ako hapa, hajapata nafasi ya kuzungumza, anaitwa Njoroge Muchiri. Tafadhali just come quickly say hi because I want to send it to another place ambapo haitarudi kwetu. Huyu anaitwa Njoroge Muchiri, is a wonderful deputy, ni kama Kindiki tu, ni mzuri.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, I will ride on all the protocols established there before. Your Excellency, we are happy that you're with us here today in Nairobi, and we are happy that we are celebrating with the African Divine Church 72 years of being in the city. Kama vile umesikia gavana wangu amesema, mimi najipanga hapo nyuma ya huyu namna hii namna hii, kama vile ulisema, naendelea namna hiyo. Sasa, I want to just say one thing about change and the changes that we are implementing in this country, Your Excellency. When you have significant change, there's bound to be a bit of pain. And the people must understand that that pain is what is midwifing the good life that you're going to get before. I have been involved in a lot of change programs before. I have seen them and I know it's not always easy. So the health program that is being implemented, the introduction of public-private partnerships to help improve our infrastructure and other activities, those are just things that we need to support so that we stop our people from living the way they have been living in the past. In Nairobi County, we have been dealing with markets, and people are used to doing things in a certain way. And just because you have been doing it that way doesn't mean it's right. Your Excellency, you told us to build markets in the city. You are helping us. They are going on. And those markets need to be used and ease traffic and congestion in some parts of the city. We thank you for that support, and we want to assure you that we'll continue with that program to make sure that our people get off the streets and get into the markets that you're building alongside with our governor so that people can work in decent places. With those very few remarks, Your Excellency, thank you for the opportunity.
Asante. Asante sana DG. Mavijana mtulie, hii ni kanisa. Nimewaona, mrelax.